Na mtu mmoja neno moja tu alafu mwende nyumbani. Asipoke akijificha shauri zake. Kuna mtu kwa hapa, wakati mama anashuhudia kwa habari ya kupata pesa, nikachukua katika roho kwa namna ya ajabu sana. Wakati nimekaa hapa nikaona kuna mtu mmoja ulikuwa unapewa pesa na watu wasioonekana na pesa zao umezitumia. Nisikize, hujanielewa. Wakati mama anatoa ushuhuda, sio yule mama sasa. Wakati anatoa ushuhuda, wakati mimi nimekaa hapa, nikachukuliwa katika roho. Wakati anatoa ushuhuda sasa, ninaambiwa kuna mtu nataka kumfungue hapa. Kuna pesa alikuwa anapewa na watu wasioonekana na anazitumia. Na shida ndio shida ambayo sasa hivi imemfunga kwa sababu wale watu wanamdai. Mwisho wa unabii. Narudia mara mwisho. Kuna mtu uko hapa ulikuwa unapewa pesa na watu wasioonekana, an invisible man. They gave you money.
Walikupa pesa.
They used to give you money.
Walikupa pesa.
They are invisible.
Walikuwa hawaonekani.
And this money now is abounded to you.
Na hizi pesa sasa zimekufunga.
Okay? I'm waiting for someone else.
Ninamsubiria mtu mwingine pia.
I repeat the prophecy.
Ninarudia unabii.
When the mom was testifying here,
Pale mama alipokuwa anatoa ushuhuda,
I went in the realm of the spirit.
nilitoka kwenye ulimwengu wa roho.
Then I saw someone used to receive money from an invisible man.
Nilimuona mtu akipokea pesa kutoka kwa watu wasioonekana.
He used to get money from an invisible man.
Alipokea pesa kwa watu wasioonekana.
So I want to pray with that kind of people.
Ninahitaji kumwombea huyo mtu.
And it's not one.
Na sio mmoja.
I see about 3 people.
Ninaona kama watu watatu walipokea hizo pesa.
They used to get money. Some of them,
Katika nyie, baadhi yenu mlipata pesa kutoka kwa wasichana,
they got money from a demons. From a demons.
kutoka kwa majini.
And there's someone here.
Na kuna watu hapa mmeolewa, mliolewa
You have been married. You have been married with a demon.
na mapepo, na haya mapepo yanawaletea pesa, na sasa mko hapa.
And this demon provided the money for you. And now you are here. And right now speaking. And right now I am speaking.
Na sasa napoongea mmekaa kwenye kiti
You are still sitting on the chair. And you have been with a relationship.
na mpo kwenye mahusiano,
You have been with a relationship with a demon for the past 3 years and 2 years.
mmekuwa kwenye mahusiano na mapepo kwa muda wa miaka 3 na miaka 2.
You have been with a relationship with a demon.
Mmekuwa na hayo mahusiano na majini, mapepo, na hayo mapepo yanakupa pesa,
But this demon used it to give you money. Use it to give you money.
imekuwa inakupa pesa.
I don't know if somebody understands what I'm talking here.
Sidhani kama kuna mtu ananielewa ninachokiongea hapa.
Someone is still sitting.
Watu wamekaa,
Someone is still sitting.
watu wengine bado wamekaa,
Someone is still sitting.
mtu mmoja bado amekaa.
I finish my prophecy.
Namaliza ushuhuda wangu.
In the realm of the spirit, I see someone.
Kwenye ulimwengu wa roho ninaona mtu
This is a woman using to get money from the demon, demonic money.
huyu ni mwanamke amekuwa akipokea pesa kutoka kwa mapepo, pesa za kipepo, na haya mapepo yamekuwa yakimpa pesa kwake.
And this demon, they have been providing money for her. I don't know if the people here, they understand what I'm talking.
Sidhani kama kuna watu wanaelewa wanachokiongea.
I shall say to me, try to talk to them if they understand what I'm talking.
Watendakazi, nisaidieni kuongea nao kama wanaelewa wanachokiongea.
I mean, you have been with a relationship with a demon, and this demon use it to provide money for you.
Ninamaanisha umekuwa kwenye mahusiano na mapepo, na haya mapepo imekuwa ikikupa pesa kwako,
Not only relationship, but you have been receiving money
sio kwa mahusiano tu, pia umekuwa ukipokea pesa kutoka kwa mapepo, pesa kabisa, sio kwenye ulimwengu, sio kiroho, kimwili kabisa umekuwa ukipokea kutoka kwa mapepo.
from a demon, really money, not in a spirit. You have been receiving really money from a demon. So if we Don't pray for you.
Kama hatutaomba kwa ajili yako, his law
This spirit will never get you breakthrough.
hazitavunjika,
They will never get you breakthrough
hazitakupa mipenyo, kwa sababu
because they have debt on you.
yamekuwa yana mahusiano na wewe.
I shall talk to them.
Watendakazi ongeni nao.
If there is someone here has been receiving money from the demon, physical money, not a spiritual money.
Kama kuna mtu hapa amekuwa akipokea pesa kutoka kwa mapepo kimwili, hela za kimwili, sio kiroho, sio pesa za kiroho, kimwili.
Nataka mtu kama huyo aje. Umekuwa unapewa pesa. Kuna mtu kwa hapo umekuwa unapewa pesa na ulishapewa pesa na watu wasioonekana na ukazichukua ukazitumia. Mwanangu, ulishapewa pesa na watu wasioonekana.
Ndiyo.
Walikuwa wanakupaje pesa?
Wananiwekea mezani.
Yaani asubuhi hapo watu wameweka pesa mezani.
Ndiyo.
Says the power of the prophecy.
Sema nguvu ya unabii.
Hallelujah. There are some problem.
Kuna matatizo mengine ili yaponyeke yanahitaji unabii.
In order to be healed, they need a prophecy. So prophecy come for a deliverance.
Kwa hiyo unabii unakuja kwa ajili ya uponyaji.
Prophecy come to shift someone's life.
Unabii unakuja kutoa maisha ya mtu.
Kwa hiyo mwanangu, ulikuwa unakuta umewekewa pesa.
Ndiyo.
Yaani unainuka asubuhi unasema nataka hela, unakuta umewekewa pesa na watu wasioonekana.
Ndiyo. Na watu wasioonekana.
Tell your neighbor, do you see that?
Mwambie jirani yako, unaona hicho?
Amen. Leo unafunguliwa mwanangu. Ehe, mama hapa.
Mimi nilikuwa nikianza kwenda dukani hata nimeshika 1000, nikitoka kidogo nakutana na mtu ananiambia za saizi nzuri, anipa hata 10,000 afu anapotea.
Do you see that?
Umeona hiyo?
Say the power of the prophets.
Sema nguvu ya unabii.
Ehe.
Mimi hapa nikiwa nimekaa napata hisia kwamba mtu ananipa hela, nikienda ndani nakuta hela, alafu usiku anakuja tunafanya mapenzi.
Okay. Ambaye mwenzako, unaona ulimwengu jinsi ulivyo. Inueni mikono yenu juu wana unaofungua leo. Sema Bwana Yesu, ninaita nguvu yako initenge na hizi nguvu. Kila pesa iliyopewa ya kuzimu leo iwe mwisho. Navunja hilo agano la majini. Get out. Out. Get out. Navunja hilo agano la majini. I break it in Jesus' name. I break it. I break that covenant in Jesus' name. I break that covenant.
Navunja hilo
Rema soko pakata papa. Hizo pesa za majini hazina nguvu tena. Hayo madai nayafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta madai kwa damu ya Yesu. Nafuta madai kwa damu ya Yesu. Nafuta madai kwa damu ya Yesu.
Arudishe hela zangu.
Nafuta madai kwa damu ya Yesu. Naomba mwe makini nyinyi. Wewe unataka nini?
Arudishe hela zangu.
Umempa shilingi ngapi?
Nimempa hela nyingi sana.
Umempa?
Hela nyingi sana.
Umempa hela nyingi.
Hela nyingi, afu nikimtaka usiku namkuta yuko kwenye maombi. Kwa nini?
Kwa hiyo umempa pesa nyingi huyu.
Nyingi sana. Alafu kazunguka makanisa mengi. Hajawahi kufunguliwa.
Leo kafungu, unaona mapepo yenyewe yanajua. Yanajua amezunguka makanisa mengi. Kwa hiyo kwanza tafuta huyu msana akana kosa.
Maana kila usiku nikienda, mimi nilikuwa namtaka akanikataa. Sasa nikaamua kumpa hela. Nikienda usiku namkuta yuko kwenye maombi. Kwa nini?
Hizo pesa kazi yake ilikuwa ni ulimpa kwa sababu ya upendo au kununua dukani?
Nilimpa hapo, alikuwa akifika dukani kwanza hata haioni. Nilikuwa nampa tu.
Wewe unasemaje?
Hela zangu.
Mkono hela zako.
Nakulipaga, ananipa pesa.
Umempa pesa nyingi.
Nafuta, hauna mamlaka tena juu ya watoto hawa Mungu hawa. Simama mwanangu, Yesu amekuponya na unakwenda kuona upenyo. Repo soraba. Free kwa jina la Yesu Kristo. It is over. Uko huru. Uko huru. Amen mwanangu. Chukua maji unawe uko huru, nenda ukae. Wino huyu hapo. Hadi please.
Haraka tafadhali.
Uko huru. Chukua maji unawe mikono, hata kudai tena. Hauna madai tena. Hauna madai.
Pesa, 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 nipa pesa. Huyu hana shida kabisa, hana kazi, lakini anaishi maisha mazuri. Ninamtunza. Shida kwamba mimi pesa natumia watu, pesa babake mzazi, navaa sura ya babake mzazi, anampatia pesa. Huyu hana shida. Hey, nataka pesa.
Hauna madai, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Hauna madai tena. In Jesus name. It is over. Simama juu. Simama juu. Relax mwanangu. Au unataka kuendelea kupewa hela?
Hapana.
Sogea. Inua mikono yako juu. Free kwa jina Yesu. Free kwa jina Yesu. It is over.
Imekwisha.
Mpe maji anaye mikono adai tena. Na mfungue binti. Free. Free. Imekwisha. Simama juu. Hautadaiwa tena. Jesus has paid for you.
Amekwisha kukulipia.
Amen. Nayo maji. Wote imeshafungwa. Msimamishe ubinti. Haraka haraka sasa.
Anajifanya mjanja huyu bwana wewe. Naenda kwa Malaki.
Saidieni wote.
Kwa Malaki nikienda napona, yani nitazaa. Yani wewe nikienda pale kwa Malaki, yani nitazaa, niachieni.
Angalieni mtu hapo.
Na liacha lenyewe libaki lenyewe. Nitaoa mwingine bwana, nitaoa mwingine.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Eti naenda kwa Malaki. Nikienda kwa Malaki nitapona, yani nitazaa mwaka huu, yani lazima nipakate. Mjanja sana hivi. Yani ndio yeye sasa. Nitaoa mwingine. Nitatunza watoto wangu, lakini nimezaa naye.
Ulizaa naye baharini? Ulizaa naye baharini?
Nimezaa naye huyu.
Baharini.
Si ndio?
Umezaa naye watu wangapi?
Nimezaa naye watoto.
Watu watatu kwenye bahari.
Si ndio?
Naona ni wanawake ambao mzai. Unapoona uzai maana yake kwenye ulimwengu wa roho unazaa na majini.
Nimeshanizalisha sasa. Nimekizalisha. Sasa nikiliacha napata mwingine. Yaani napata janja hili.
Kwa hiyo wewe ulizuia asizae.
Kwa Malaki, naenda kwa Malaki. Yaani nikienda kwa Malaki, yaani mwaka huu unafunguliwa uwe. Lazima nizae. Yaani lazima nizae, lazima nipakate. Ninajisifu nikwambie hili usione hili. Eti nazaa, yaani ikifika mwezi wa 12 lazima niwe na mtoto tena wa kike. Ninajisifu sana hili. Ndio maana nikalizai. Ndio maana hata mume wake mwenyewe kazi wa
Wewe. Kwa hiyo wewe umezaa naye watoto kwenye bahari. Kwa hiyo ndio maana unazuia asizae kwa sababu umezaa naye.
yaani nimezaa. Si ndio sasa akizaa na mume zake mimi. Alafu mimi na dunia mimi.
Kwa hiyo watu wake wako baharini.
Ndio watatu. Wa kwanza kike. Basi.
Nguvu ya Mungu inamfungua leo. Free. Free. Nafungua tumbo lake. Free. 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 Baba, asante kwa maisha. Shika tumbo lake.
Wewe jida yake
Shika tumbo lake.
kama nani sasa wewe? Kama nani sasa? Kama nani wewe? Wewe ufungue kama nani?
Free kwa jina la Yesu Kristo.
Ufungue kama nani wewe? Wewe kama nani sasa nakuuliza?
I deliver in Jesus name.
Jamii nini wewe? Niache basi.
Nafungua tumbo lake.
Niache bwana.
Free.
Naachilia uwezo wa kuzaa juu yake. Free. Power. Free. Free. Kwa jina la Yesu Kristo. Free. Nafungua tumbo lake kuanzia leo. I set her free. In Jesus name.
Namweka huru.
Amen. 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 Njoo binti yangu. It is over.
Imekwisha.
Mwanangu relax, usiogope watu. Kanisani kila mmoja na shida zake. Mwanangu. Habari? Bwana asifiwe. Amen. Na kutenga na majini ya baharini. Free kwa jina la Yesu Kristo. Na kutenga na majini ya baharini kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpe hayo maji anywe. Kunywa maji. Maji yana nini? Maji yana nini? Yana nini hayo maji? Yana moto. Haya pepo. Haya maji yana moto haya.
Si ndio sasa ni yani akinywa huyu.
Mmeona majini yanajua? Mmeona? Haya maji ya kawaida haya. Unaona mapepo yanajua, nyie hamuelewi. Mapepo yamewashinda maarifa. Amen. Yuko huru. Nawisha hayo maji, yuko huru. Anashika, anazaa mtoto. Mwisho wa mwaka atakuwa na mimba. Imeshakuwa.